Mbarali, shughuli zetu kubwa za uchumi ni kilimo na ufugaji, na zaidi ya 80% ya wakazi wa Mbarali ni wafugaji na wakulima. Sasa tumeona Mheshimiwa Rais akiweka jitihada kubwa sana za kutengeneza miundombinu rafiki ambayo itawezesha sekta hii ya kilimo kuendeleza kuwa na tija. Na kwa kweli Mbarali, kama alivyoeleza mkurugenzi, tunayo miradi 6 ya umwagiliaji, na ukiangalia na nimeona kakaangu Chazi mnadanganya danganya huko mkipita, nendeni kwa takwimu. Tunasema leo hii Mbarali ni wilaya ya kwanza Tanzania kwa uzalishaji wa kilimo cha mpunga. Kwa sababu gani? Tumezalisha tani 246,000 ambayo ni 30% ya tani zote za nani Tanzania kwenye zao letu la mpunga. Kwa hiyo lazima mtu akikwambia wao wanaongoza wakupe takwimu. Ni lazima tuendeni kwa takwimu. Kwa hiyo Mbarali inaongoza kwa uzalishaji. Achana na yale mambo ya kunukia wa hizo ni mbegu tu, na hata Mbarali zipo. Kwa hiyo kunukia kwa mpunga ni aina ya mbegu na Mbarali pia zipo. Kwa hiyo unaposema mchele Tanzania hii 30% ni Mbarali. Na kwa kudhihirisha hilo, yeye Kyela tumepata mradi mmoja wa bilioni 21. Mbarali tuna miradi 6 zaidi ya bilioni 75 Mheshimiwa Rais ameweka pale. Hakuna wilaya ndani ya Tanzania yenye miradi mikubwa ya umwagiliaji ambazo serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan imepeleka fedha nyingi za miradi ya umwagiliaji kama Mbarali. Hebu tumpigie makofi Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tunakwenda kwa takwimu. Hata kimifugo sisi ni wilaya ya 7. Ukiangalia sensa iliyopita ya mifugo, sisi ni wa 7, wilaya ya 7 kwa kuwa na mifugo mingi. Na kwa hapa Mbeya tukitoka sisi Mbarali ni wilaya ya kwanza kwa mifugo mingi, anafuata kakaangu Masache kule Chunya. Kwa hiyo tunazo fursa nyingi sana katika sekta hizo mbili. Kwa hiyo wadau wa kilimo, mimi naamini Mheshimiwa Rais amejidhatiti katika sekta hii ya kilimo, na tunaona hata mlipokuwa na mkutano pale, dadangu ameongea hapo, mkutano ulipata fursa, Tanzania ilipata fursa ya kuandaa mkutano wa jukwaa la chakula chakula Afrika. Tulipata viongozi kutoka tarehe 4 mpaka tarehe 9. Kikao kile kilikuwa kina tija na hiyo kama dira ya mambo ya kilimo nchini kwetu. Na nilimsikiliza Mheshimiwa Rais alisema anatambua kwamba kilimo kinaongoza kwa kuchangia pato la taifa, lakini anataka ifikapo mwaka 2030 hiki kilimo kiongeze 10% zaidi kwenye ongezeko la pato la taifa. Kwa hiyo itaongezekaje? Ni lazima sasa kumsaidia Mheshimiwa Rais hii haya maeneo na bonde la Usangu likae kimkakati ili kwenye zao la mpunga, kama kwa miundombinu iliyopo bado inaendelea kutengeneza, tumekuwa kwa 30%, na sisi tujipange sasa kama bonde la Usangu kuhakikisha tunaongeza tija ya uzalishaji ili inapofikia 2030 maono ya Mheshimiwa Rais basi yakatimie na sehemu ya Mbarali ikawe ni chachu ya yale malengo mazuri ya Mheshimiwa Rais. Msimu uliopita tulikuwa tuna mbolea kwenye kilo 50 tu ndio zimewekewa ruzuku, lakini tunao wakulima wadogo ambao wale wakulima pia wanatamani wapate fursa ya ruzuku ambayo inatolewa na serikali yao. Sasa unakuta tuna mifuko ya kilo 50 tu, lakini kuna mkulima mdogo ambaye ana heka 5, ana heka 3, alitamani awe na kilo 20 tu, lakini naye hafaidi ile ruzuku. Kwa hiyo ni muhimu tunapokwenda sasa hivi kwenye mpango wa kugawa ruzuku au mbolea hizi, basi muwaone na hao wakulima wadogo, sio kila mtu ana uhitaji wa kilo 50, ili na kuwepo na package tofauti tofauti, ili kila mtu mwenye uwezo mdogo aweze kupata mbolea ya ruzuku na mwenye uwezo mkubwa aendelee kununua hizo kilo zake 50. Nadhani itaongeza tija na uzalishaji. Lakini pili, kama maono ya Mheshimiwa Rais, tumeona kabisa na amesema atatimiza maono hayo kwa kuona sasa namna gani atashirikisha vijana na wanawake. Na ndio maana unaona hata Nane Nane iliyopita kwenye kilimo ajenda ilikuwa ni mwanamke na kijana. Tunatambua na mzee wangu pale kwamba wazee ni dawa, lakini pia tunaamini nguvu kazi ni vijana na wanawake pia. Kwa hiyo tuyatumie vizuri haya makundi kwa kuwasaidia fursa za mikopo zilizopo ambazo serikali Weka pesa nyingi